Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja ya video ya Zari the Boss Lady pamoja na mume wake. Video hii baada tu ya Shakibu kuweza kuipost kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, mashabiki mbalimbali wamekuja kaandika maoni yao. Zari pamoja na mume wake wameonekana wakiwa pamoja wakiwa bado wapo Tanzania, na Shakibu anajaribu kuzungumza na Watanzania ambao ni mashabiki wakubwa sana wa familia yake, ni mashabiki wakubwa sana wa Zari the Boss Lady. Zari nguvu yake kubwa ya mitandao ameitoa Tanzania. Yani Zari the Boss Lady, Watanzania wamemfanya kuwa mkubwa sana kwa sababu wamekuwa wakimfuatilia na mashabiki zake wengi ni kutoka Tanzania, mimi naamini hivyo. Sasa Shakibu hapa anaonekana akizungumza na Watanzania akisema kwamba Watanzania tunawapenda sana, yani yeye pamoja na familia yake kiujumla wanawapenda sana Watanzania. Hebu tumsikilize Zari the Boss Lady pamoja na mume wake Shakibu wanazungumza nini na Watanzania. Zeni tutasoma maoni ya mashabiki mbalimbali wanazungumza nini. Nafikiri umeweza kuitazama moja kati ya video hiyo, video ambayo Zari the Boss Lady au mume wa Zari the Boss Lady Shakibu naye pia ameweza kuipost kupitia ukurasa wake huu wa Instagram akizungumza na Watanzania ambao ni mafuansi wa familia yake, ni mafuansi wake yeye mwenyewe, mafuansi wa mke wake Zari the Boss Lady. Sasa hawa mashabiki ambao walikuwa wanazungumza nao wamekuja akaandika maoni yao. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba sijui kwa nini bwana namuona tapeli. Sifahamu ni kwa nini Shakibu huyu anamuona ni tapeli. Yani mpaka anaogopa walai. Naambiwa anamuona kama tapeli fulani hivi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hawapendani hawa. Lakini alikutapeli nini? Alikutapeli nini mpaka unamuona tapeli? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba malkia wa nguvu, kumbe Kiswahili anajua. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba utapeli wa baba yako haogopi. Utapeli wa baba yako hauogopi. Wivu tu na chuki. Midada ya Tanzania Zari, mawaziri uzuri, kumbe ndoa na bahati ya kuolewa wakati wa kina Wema na Hamisa wanachakazwa tu. Unaambiwa kwamba midada ya Tanzania ni huyo alikuwa anamaanisha ni kama vile wana wivu kwa sababu wanaonekana ni warembo wazuri, lakini hawana bahati ya kuolewa. Zari the Boss Lady amekuwa ni mtu wa bahati sana, lakini wapo kwa mbili mbili, lakini watu hawamtaki kumwaniforo, wamemkosea nini jamani? Lakini Tanzania, Dar es Salaam, Tanzania, watu wa Tanzania 12 wa Tanzania tuko Muhimbili, 12 wa Tanzania tuko Muhimbili. Malkia wa nguvu, pole pole, pole utajikunja. Safi sana Shakibu, kujifunza ni vizuri sana Shakibu, usinichekeshe mie. Wanasemaje hawa, wanasikia tu Tanzania, cha kuogopa nini sasa hapo kaa. Lakini mwambie Shakibu aongee tu ngeli tutaelewa, asiongee Kiswahili jamani. Lakini we koma mahusiano ya watu, nani tapeli? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sisi tunawapenda watoto wetu, ninyi mnawapenda wa kwenu. Lakini huyu akaja akasema kwamba hao nao si waende kwao Uganda, wanaona tizindo pakupatia kiki. Unaambiwa Shakibu pamoja na mke wake waondoke waende zao Uganda, wanaona kama Tanzania ndo pakupatia kiki au la hasha. Andika maoni yako hapo. Mashabiki mbalimbali wameweza kuandika maoni yao baada ya Shakibu kuzungumza na Watanzania, na hapo alikuwa anazungumza Kiswahili kabisa, lugha mama ya Tanzania, japo Kiswahili chake lakini anajitahidi. Congratulations kwako Shakibu kwa kujaribu.